Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, ni muda sana tujakutana na Nassoro Yanga na leo tumepata nafasi ya kupata mahojiano yake. Karibu sana kwenye taarifa zetu heavyweight za uzito wa juu. Nassoro Yanga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatu. Waislamu wote tunaosalimiana na wale Wakristo wanaotutazama tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nassoro Yanga, ni muda sana tujaonana na watazamaji pia hawajakuona ukizungumza kuhusiana na michezo. Wapi ulikuwa?
Kwanza kweli sikuonekana katika mitandao ya kijamii ndani ya siku 5. Manake jana ilifika ndani ya siku 5, leo siku ya 6 nimerudi rasmi. Kurudi kwangu rasmi nilikuwa Bagamoyo.
Bagamoyo kuna nini?
Bagamoyo ni mizunguko ya kazi. Si ushaelewa? Katika kutafuta riziki. Ujue riziki inatafutwa kila sehemu, lazima upate nini? Riziki ya kula. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wangu na mashabiki wetu wa Bongo, mimi nimesharudi. Nimebadilisha jina sasa hivi.
Naitwaje?
Naitwa Bakola ya mashabiki wa Simba.
Bakola ya?
Mashabiki wa Simba. Sio mimi nimejipa, wamenipa watu wa Bagamoyo. Kwa hiyo watu wa Bagamoyo kwanza niwaambie ndugu yao, mtoto wao, mwanao, nimefika salama. Mimi nawashukuru watu wa Bagamoyo Beach pale bandarini wakiongozwa na JKT, sawa, na makuli wa bandarini. Nawaambia tumeishi salama ndani ya siku 5. Mimi nawashukuru, nimerudi vizuri kwenye jiji la Dar es Salaam. Tunaenda kuendelea na harakati zetu. Njoo baba niambie.
Nassoro, hapo hapo Bagamoyo, ulikuwa kwa ajili ya Young Africans ama ni kwa ajili ya riziki zako?
Riziki zangu tu.
Haina uhusiano na Young Africans.
Yanga ina uhusiano gani shehe wangu?
Wanataja Bagamoyo.
Hakuna.
Mambo fulani.
Hakuna. Bagamoyo ni jiji limepakana na jiji la Dar es Salaam. Bagamoyo imepakana na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu wa Dar es Salaam kwenda Bagamoyo kutembea swala la kawaida shehe wangu.
Wala haihusiani na dabi.
Haihusiani na dabi.
Sawa Nassoro. Tiketi imeshakata ya nusu fainali katika michuano ya Muungano, lakini Azam Football Club hajakuacha, amekufuata tena uliko. Na wanasikika wakisema baadhi ya mashabiki wa Azam kwamba nyie mnaiwaza sana dabi itokee kule Unguja, lakini hiyo dabi ya Kariakoo haipo. Tunamalizana hapa hapa kwenye dabi ya Dar es Salaam. Nassoro anacheka.
Shehe wangu unacheka, wanachekesha. Yanga imezaliwa duniani. Yanga ilivyozaliwa duniani kwa ajili ya vikombe. Hakuna kitu kingine. Na pili, uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi pamoja na kamati tendaji ipo kwa ajili ya vikombe tu, sio bisho. Mwaka jana sisi ndio tulichukua ile kombe la Muungano. Sisi ndio wabingwa watetezi. Na mwaka huu ligi hii ya Muungano tokea ianze mpaka sasa hivi timu walioshinda goli nyingi ni bingwa mtetezi peke yake Yanga Afrika.
Ila wengine si hawajacheza.
Watacheza, hawawezi kushinda goli za Yanga. Ukitaka kushinda kama goli za Yanga uwe na quality ya timu. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumejuana mimi na wewe kabla sijafa. Hii ni kifo, watu watakuja kuongea na Solo alikuwa anaongea. She wangu, kwa quality ya Yanga sijamuona mtu anaenda kuizuia Yanga kwenda kuchukua kombe la Muungano. Sijaona. Kwanza kanifurahisha mwalimu na uongozi wa Yanga Afrika. Sisi tumepeleka full squad. Ukitaka kujua kama Yanga iwazii dabi, Yanga inawazia vikombe, ndio maana wamepeleka full squad. Sisi hatucheki na mtu. Yaani sawa sawa watu wanakuambia sisi hatucheki na nyani. Sisi tunaua tu. Mimi naomba huyu Azamu tayari. Bado sana muda aondoke. Huyu Azamu tayari. Kuna mtu maalum sisi tunamtafuta. She wangu, kuna mtu maalum sisi tunamtafuta. Tunamtaka ndani ya wiki moja tumfunge mara mbili.
Ndani ya wiki moja?
Tumfunge mara mbili.
Nani anayetafutwa Nassoro?
Simba hasijivunje. Tunamuomba. Wanasema wao wana timu quality. Tunawaomba wasijivunje. Sisi tunaenda kumnyoosha Azam, tunaingia nusu finali. Tunawataka tukutane finali.
Lakini kiwepesi sana.
Sio wepesi. Kwa quality ya Yanga Azam hawezi kuzuia. Azam alienda kupata sare, Yanga ilikuwa na majeruhi. Yanga ilienda kucheza na Azam wachezaji watano, first 11 hapo. Striker mechi ya Azam na Yanga. Sawa? Alikaa kijana wetu tuliomsajili kutoka nani Tabora. Mwanengo ndo alisimama juu mechi ya Azam, unakumbuka? Azam hii nusu finali anaenda kukutana na Pado. Pacome Zouzoua huku, Prince Dube, sawa, Alani Okelo, master plani, mtaalamu wa kupiga assist ndani ya ardhi ya Tanzania. Hiyo ndo Azam wanaenda kukutana naye. Sisi Azamu kajipendekeza. Sisi hatuna haja na Azamu. Azamu kaja kujipendekeza, kuna mtu maalum tunaenda kumtafuta. Hawa ni sisi tunamtafuta mai wetu kalala chumba gani? Huu ni msako, unapigwa msako. Mai wetu kalala chumba gani? Mai wetu kalala chumba gani? Tunamsaka mai wetu. Tunamuomba asijivunje. Kwa sababu kelele mjini zimekuwa nyingi. Sasa kama kelele mjini zimekuwa nyingi, ndani ya wiki moja tukacheze dabi mbili kama wana uwezo na wana quality ya wachezaji. Hizi dabi mbili maana tarehe 29 ndio finali. Kwa hiyo tupige kule tarehe 29, tukirudi tarehe 29 tunaenda kupiga tarehe 2. Atajulikana mwanaume nani?
Tatu.
Tarehe 3 ataonekana mwanaume nani? Hiyo maana inapigwa dabi baki tu baki. Mara 6 tukiongeza 2 zinakuwa ngapi? 8. Katika rekodi yetu tunataka kuiweka maana zitakuwa bado mechi mbili.
Hizo ni za mezani hizo.
Sio mezani.
Hesabu za mezani.
She wangu, Yanga katika mechi nyepesi wanaokutana nayo hakuna kama mechi ya Simba.
Sasa Nasoro, ilikuwa ni mechi ngumu sana ya duru la kwanza pale Zanzibar.
Duru la kwanza. Duru la kwanza Simba walipata wepesi na wakashindwa kuifunga Yanga isiyokuwa na Pacome. Hawatopata tena nafasi hiyo. Ile mechi playmaker wa Yanga Afrika hayupo. She wangu, namzungumzia Pedo. Pacome Zouzoua, ile mechi alikuwepo?
Ina kwamba Young Africans ni Pacome.
Hakuwepo.
Akikosekana hakuna matokeo.
Hakuna timu yoyote duniani isiyokuwa na playmaker tegemezi. Ukiona hiyo basi ijue timu ndogo. Ukienda Spain sasa hivi ukitaja Barcelona lazima utamtaja Lamine Yamal.
Playmaker.
Playmaker. Hakuna timu isiyokuwa na playmaker duniani. Ukiona timu isiyokuwa na playmaker duniani basi ujue humo hamna timu.
Playmaker wa Simba ni nani?
Chama hausikii wanampigia kelele?
Kumbe yupo.
Si Chama ndo playmaker wao sasa hivi au nani? She wangu, mimi namtaja Pacome Zouzoua, Pedo. Goli 7 ndani ya ligi. Mtu wa pili kwa magoli kufunga, Pedo Pacome Zouzoua. She wangu, Simba alienda kucheza na Yanga. Prince Dube alikuwa yupo vizuri anaumwa. Pacome Zouzoua hayupo. Sio? Simba anaenda kukutana na Yanga imetimia. Ukizungumzia Yanga imetimia. Sawa? Ukichanganisha goli za Prince Dube, Pacome Zouzoua, sawa, na Mudathir Yahya, ndio changanisha goli za Simba na Azam.
Hiyo inamaanisha nini?
Fuadi kali Tanzania ni utaenda kuwakuta wachezaji wa Yanga. Kaangalie nani anaongoza ligi. Utamkuta Prince Dube ana goli 8. Sawa? Utamkuta na mchezaji wa Namungo ana goli 8. Wa pili nani? Wa pili nani? Utaenda kuwakuta wachezaji wa Yanga tupu. Sawa? Utamkuta Pedo Pacome ana goli 7, Mudathir Yahya ana goli 7. Hakuna mwingine wa Simba. Nenda nafasi ya tatu ndio utaenda kumkuta mtu wa Simba. Selemani Mwalimu ana goli 6, lakini hapa hapo kuna mtu wa Yanga, Depo ana goli 6. Na ndio maana tunaongea kifua mbele kwa kuiamini timu yetu. Ndio timu yenye fuadi kali Tanzania, ndio timu iliyo score goli nyingi Tanzania. Yanga tishio, unaogopa. Yanga balaa lingine visiwani mpaka bara. Yanga imefunga goli nyingi kuanzia Tanzania bara mpaka visiwani. Hakuna timu nyingine yoyote zidi ya Yanga. Kama kuna mwanaume huyo anaosema aje hapa, mimi natembea uchi. She wangu alipigwa prison chuma 4. Wakasema Yanga kanunua. Sawa? Si tukanyamaza kimya. Kaenda kupigwa prison nani Mbeya City chuma 6. Yanga kanunua. Na ule Mwembe Makumbi Yanga kanunua.
Ndio mtuambie sasa, mmenunua ama?
Waambieni wachambuzi wenu. Sio mimi nikuambieni, waambieni wachambuzi wenu. Sasa tunataka kwenda kumfunga mama yao goli nyingi. Waongee.
Hana Soro.
Nakuambia sasa tunataka kwenda kumfunga mama wa wachambuzi. Si wangu, wachambuzi wa Tanzania baadhi wamekuwa kama Nasoro Yanga. Kwa sababu nakwambia baadhi ya wachambuzi wamekuwa kama Nasoro Yanga. Wachambuzi baada ya kuchambua mpira wanaenda kuongea mpira ushabiki kama Nasoro au kama Mandala. Uongozi wa Yanga wanachokifanya wapo sahihi, na tunawaambia wanasheria kama watamsamehe huyu mtu kazi imewashinda.
Kwani ile barua inasemaje ambayo ametumiwa Wilson Oruma? Ile barua inamtaka aombe msamaha, la sivyo basi mtafika kwenye mamlaka zenyewe za
Na msamaha unajua ombeje? Wasimame yeye na kituo chake chote. Kiombe msamaha hadharani, kila mtu ajue, sio uandike barua. Hana hawezi milioni 10 mezani. Bilioni 10 mezani.
Milioni 5.
10 5 Uingereza.
B 10.
Yeye 10 5 Uingereza. Hii inaitwa utatoa utoi.
Huyu 10, huyu 5. Kwa nini huyu 10, huyu 5?
Na kuna mwingine kaanza, mimi sikusema Yanga nini? Sisi hatutaki Yanga nini? Usitujibu sasa hivi hapa. Kuna sehemu ya kwenda kujibu wewe. Kumbe unaongea hapo ujue shida. Hawa wanaongeongea wengi, hawajaajiriwa madai waka. Sasa mtu kama dai waka, yani mchambuzi dai waka, anapiga kelele, akiajiriwa atakuwaje? Yaani dai waka anapiga kelele, akiajiriwa atakuwaje? Wachambuzi wengi 99% madai waka hawajaajiriwa. Waambie kama wana mikataba. Na ndio hao wanaotusumbua. Hali hawa madai waka ndio wanaotusumbua mjini. Kazi zetu sisi wanataka wafanye wao. Wao washaajiriwa, wao washakuwa madai waka kwenye uchambuzi, huko kwenye ushabiki watu wachie sisi wenyewe. Sasa wao kwenye kuchambua wanataka wao. Kwenye ushabiki wanataka wao. Sasa sisi tutafanya kazi gani? Kama ulizeni wachambuzi wenu, sisi tutafanya kazi gani? Sisi tumejichagulia kwenye ushabiki. Leo tena na wachambuzi wanakuja nao wanakuwa mashabiki. Ndio nchi pekee yake duniani Tanzania, mchambuzi anakuwa shabiki.
Lakini Nasoro Yanga, taarifa ya Wilson Oruma siku ya jana uliipata?
Sijaipata, anasemaje?
Yeye bwana amesema amekuja tu kuweka mambo sawa. Hao wanaotengeneza video zake akionekana anaomba msamaha, huyo sio yeye. Na kwa kauli ile inaonyesha hayuko tayari kuomba msamaha.
Wanasheria wapo, si hatujataka kumuuliza kumsikia anaongea nini. Si watu wa Yanga wanataka kumuongea nini? Hajibu barua zinazokuja. Sio aje kutujibu sisi. Sisi sio kazi yake yeye kutujibu. Yeye hawajibu wanasheria.
Kama barua ilimtaka aombe msamaha na yeye haonyeshi dalili ya kuomba msamaha, ina maana kwamba ngoma ngumu.
Kuna muda wake. Barua kuna muda wake, hakuna ngoma ngumu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nisikilize.
Kwa hiyo chai ni Young Africa.
Na hiyo weka, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, ataliwa tu.
Kwa hiyo chai ni Young Africa.
Ya, wangapi walikuwa kama yeye wamepotea? Mwisho wake umefika. Mpe salamu, mwambie mwisho wake umefika. Hii ndio Yanga Afrika. Kama alikuwa anajua anachezea hizo vilabu vingine, sio Yanga Afrika. Si tunazaa naye. Labda nikwambie, kamwambie Huruma, hii ndio Yanga Afrika, si tunazaa naye. Yaani mziki ndio kwanza umeanza. Sio wangu anakuambia sio yeye, zile klipu sio yeye. Wewe unakubali sio yeye? Wewe nikuulize, unakubali sio yeye?
Niuliza mimi, kama yeye ameshasema yule sio yeye, basi sio yeye.
Basi muulize, mwambie pacha yake.
Teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa.
Sawa, kama teknolojia hata aliongea jana, basi inakuwa teknolojia imekuwa.
Kwa hiyo hata yule naye ni teknolojia AI.
Teknolojia. Si teknolojia AI, ndio hii AI.
Ni kwenye peji yake kabisa mahususi.
Ah, basi tutaenda kujua nini kinachoendelea. Mimi nimewaambia wanasheria wa Yanga kitu kimoja tu. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. Si ushaelewa? Mimi nawaambia wanasheria wa Yanga, sisi kama Marekani hatuna rafiki wa kudumu. Hii kesi wasiletee masiala. Kama hajaondoka Huruma basi wataondoka wao.
Wakina nani?
Wanasheria.
Wa Young Africa?
Ya, kama wameshindwa hii kesi wanasubiri nini? Au wanafanya Yanga wanafanya kazi gani? Kama mtu anaizalilisha Yanga, hapo wanatoka kuomba samani wanakubali. She wangu imechafuka nembo ya Yanga Afrika. Ukichafua nembo ya Yanga Afrika nembo ya Yanga Afrika ina mwenge. Au hujui kama nembo ya Yanga Afrika ina mwenge?
Najua vizuri.
Wewe unaenda kuchafua mwenge? Mimi nashangaa kwa nini mpaka leo bado ipo mtaani.
Naona kama
Ilikuwa hamna haja ya kumpelekea barua ya nini, chukua weka ndani.
kuna taratibu za kisheria lakini.
Hakuna taratibu ya kisheria, unaenda kumripoti anawekwa ndani, utaratibu unafuata. Sisi tumechafukwa, tunawaambia wanasheria sisi tumechafukwa. Kama angekuwa shabiki, sisi tungekuwa na shida, hatuna shida. Kwa sababu ushabiki wa Simba na Yanga kutukanana swala la kawaida, kuzalilishana swala la kawaida, sio mchambuzi. Nimekurudia tena, sio mchambuzi.
Ukiongea mchambuzi maana redio yenu imeongea. Si ushanielewa hapo? Ukiongea mchambuzi maana redio yenu imefanyaje? Imeongea. Sasa Yanga ndio mkombozi wa nchi hii. Kama sisi tutamchekea huyu, watazuka na wengine, watakuja na wengine, huyu ashughulikiwe.